Ni kwamba mwanaume wa umri wa mikamo aliyekuwa amepotea katika kijiji cha Bomisichi, kata ndogo ya Omosaria, kaunti ndogo ya Bobasi, kaunti ya Kisii amepatikana akiwa ameuawa. Inadaiwa kuwa Stephen Mabeya Ndigwa mwenye umri wa miaka 42 alitekwa nyara akiwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana kabla ya mwili wake kupatikana na majeraha mabaya kichwani. Helen Kerubo, mjane wa mwenda zake, anadai mumewe alikuwa ametoka kwenda kufunga lango kuu alipokumbana na watekaji wake. Na James Makori, shemeji ya marehemu, anadai huenda Steve alilengwa juu ya kesi ya ardhi. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya Ogembo huku polisi wakifanya uchunguzi.
Nikakimbia, nikaenda nikaambia jirani, hebu nasikia watu wanasema mwizi saa hii saa 1 nani anaibiwa saa hii? Tukatoka nje na yeye tukakimbia, tukaenda kuangalia, kwenda kuangalia, nikapata viatu yake yenye alinunua iko hapo kwa njia. Sasa tukakimbia, tukaenda tukapata kijana mwingine akatuambia kuna mtu amekatakatwa hapo.
Police station iko tu hapa, na mambo hapo ndio inafanyika mbaya. Watu wetu wanahangaishwa hapa, watu wetu wanapiwa, watu wetu wanauliwa, wamama hapa wananajiziwa, na ni aibu ya kwamba serikali inajua hiyo maneno na inanyamazia.
Kuna kesi iko kotini bado inaendelea kuhusu hii shamba yenye Steve amenunua hapa Nyabisasi. Hiyo kesi iko kotini but bado haijaisha.